Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Ramadhani karimu jamani, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana mada zetu sasa hivi zinaendana na mwezi wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu.
Ehe, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naitwa Asnati Lusinde, nipo na Nasra Matola, nipo na Mbwana Matiku. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Leo tutaongelea baadhi ya watu ambao hawafungi bila sababu za msingi.
Makobe.
Makobe. Kobe la mchana usiku na doya damu.
Na doea.
Na kuanzia kwenye futari tena.
Alafu
Ukiwekwa mkeka pale watu wanataka kufutari, yeye ndo wa kwanza.
Anavoweka kile kikombe.
wana ndo kwa kimbelembele bana, amechukua tano ameweka kwenye mswaki katika nini kimbelembele kweli kweli.
Yeye nakwambia yeye ndo wa kwanza.
Vimbelembele. Kwa nini mtu anakuwa hafungi? Yaani unakuta mtu hana sababu ya msingi. Mtu anakwambia na vidonda vya tumbo, muongo, hana.
Hana.
Tukisema tumbebe tumpe hospitali, hajawahi hata kuwa na vidonda vya tumbo.
Ndio bana anaumwa homa sijui.
Ana homa. Sasa hivi tena, sasa hivi wenye malaria ndo wamejaa, wenye vidonda vya tumbo ndo usiseme. Kwa nini? Yani sababu nini ambao watu wanafanya yani hawafungi?
Ibilisi tu.
Mtoto wa Kiislamu huu mwezi wa Ramadhani uumwi chochote, unatuongopea sisi unaumwa wakati hauumwi chochote. Kwanza unapata dhambi na Mwenyezi Mungu anakuona.
Sisi hatuongopei.
Sisi wala utuongopei. Mimi naishi na wewe unaishi. Uzuri wa Mwenyezi Mungu, hata uoge umefunga mlango chumbani, Mungu peke yake ndiye anayekuona.
Alafu Mwenyezi Mungu atuangalie sisi katika umbo la nje.
Anatuangalia kwenye umbo la ndani, nafsi zako.
Nafsi.
Yaani wewe hata useme mimi mwema, mimi kiukweli mimi na roho nzuri, Mwenyezi Mungu anaangalia nafsi yako.
Nafsi yako.
Yaani wewe tu hata ujinadi vipi, hata utoe msaada vipi, unaweza kuwa unatoa misaada sana, lakini unatoa kwa roho ambayo imefanyaje, imejikunja.
Ya kuangalia hivi.
Kwa hiyo Mungu anaangalia nafsi ya mtu. Na ndio maana mtu anakuambia malipo atanilipa Mwenyezi Mungu.
Ndio maana
Yaani Mungu ndo atamlipa mtu fadhila, lakini sio mbwana utegemee kunifanyia mimi kitu, utegemee mimi ndo nikulipe.
tenda mema nenda zako anaambiwa.
Nenda zako.
Usingoje shukurani. Shukurani atakupa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kiukweli kabisa tuache kujiongopea sisi wenyewe. Tufunge.
Wapo vijana wengi sana. Na hii tangu sisi tuko watoto kwa tunawaona vijana wa kipindi hicho. Sisi tuko watoto, vijana wa kipindi hicho, sisi tuko watoto. Mpaka vijana wa kwetu sisi sasa wenyewe vijana wa kwetu sisi. Wapo wengi sana ambao wana michezo hii. Hawafungi. Na ukienda sana kule mabeach boy Tanga Pangani kule kuna sehemu inaitwa beach. Ambapo wale wavuvi wakishaenda kuvua nazi zile zikienda, yaani kuna mkusanyiko wa biashara nyingi nyingi, nazi zikija pale ndo madau yanashusha pale zinafuliwa na nini, samaki wakija pale pale, wale kuna watu wanaitwa mabeach boy wale. Wale hawafungi.
Kwa nini?
Yaani mabeach boy wengi hata ukienda feri sasa hivi pale pale si wana matatizo gani? Kama tulivyosema hawana sababu yani.
Lazima sababu kuu ni nini wao wasifunge, kinachowasibu hasa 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 ni kitu gani?
Hawana sababu. Hawana.
Ni watu kukosa hofu tu ya Mwenyezi Mungu. Kukosa hofu ya Mwenyezi Mungu. Unajua muda mwingine dini ukimpeleka mtoto madrasa inasaidia mtoto kuwa na hofu ya Mungu. Inasaidia.
Unajua
Lakini nikwambia Snati, hiyo kama unavyosema, yani ni roho ya mtu au ni nafsi kama unavyosema. Kutokana na nini? Utakuta mtoto mwingine au kijana mwingine wazazi wake yani wanaijua dini vizuri sana, na yeye mwenyewe madrasa akasoma vizuri sana, lakini baadaye anakuja kuwa yani anakuja kulanika.
anakuwa jahili.
Yaani anakuwa na tabia za ajabu. Utasema mtoto kweli ndio yule pale madrasa alikuwa anaongoza. Hii inatokana na nini?
Mimi nina ndugu yangu kabisa, mtoto wa mdogo. Yaani huo sisi tuko wadogo, hata darasa la 5 hatujafika. Kamaliza msaafu, hadithi anajua. Sijui visomo visomo. Sasa hivi. Kama anavyosema Danasro. Wanapitishwa. Tunapitishwa, sio wanapitishwa. Tunapitishwa katika ile misingi ya dini kabisa. Yote tunapitishwa. Lakini kuna kipindi kifika tunaiacha.
Sasa sijui shida ni nini, si makundi, si vishu.
Ibilisi.
Ibilisi kama anavyosema Bwana.
Ibilisi.
Kama anavyosema Bwana ni ibilisi. Yaani sababu kuu ni ibilisi. Ndio anayosababisha haya yote.
Kwa hiyo yule shetani anakuwa katawala zaidi. Kwa hiyo yani tunavyomkaribisha shetani, kwa hiyo tunambeba, yani tunambeba kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo sasa kwa hiyo sasa utakuta sasa kwamba yule shetani yani anatukolea sana sisi wanadamu kupita yani mambo ya Mungu.
Tunambeba mzima mzima.
Tunafuatilia sana mambo ya kishetani. Na ndio sababu kuu inayosababisha.
Unajua kuna baadhi ya watu anaweza akawa haendi msikitini. Mzazi labda mzazi yeye haendi msikitini na mkewe haendi msikitini, yaani ile familia ni Waislamu lakini hawana mishemishe zozote za kidini ambazo wanazifanya.
Yani wapo tu wao, lakini Waislamu.
Alafu akitokea mtoto pale akitaka kubadilisha dini, tafrani, vurugu, ngumi, nini, ushaona hamna kubadili hapa, lakini wao hawafanyi mambo ya kidini, kuswali, si kutoa zaka, kufunga, hafungi, ushaona. Wapo baadhi ya watu wanajua kuwa Muislamu tu tayari kashaingia peponi. Yaani
Yani kwa kuwa tu mimi Muislamu pepo ndio hii hapa nishaiona.
Na ndio maana bwana nikasemaje, yani sisi yani binadamu umetutawala sana ushetani. Kwa hiyo kwamba ile neno tukishaambiwa tu huyu Muislamu, kwa hiyo tunajua tukishakuwa Uislamu ndio ushamaliza yote,
Basi basi
Pepo hii hapa hii.
wewe pepo yako. Lakini sio hivyo jamani. Uislamu unatakiwa na vitendo vyako. Sio mradi tu wewe Muislamu, wewe ukiulizwa dini gani, mimi Muislamu, basi unajua Uislamu, mradi Uislamu, hata ukienda msikitini hujui uanzie mguu gani. Alafu unajitangaza Muislamu.
Kutia uzu mtu hajui.
Kutia uso kote mbali, ushaingia msikitini, mguu wa kuanzia kuingilia msikitini hujui unaanzia mguu gani.
Kuna dua ya kusoma pale kuingilia msikitini, kuna dua baada ya adhana, kuna dua ya kusoma wakati unatawadha, kabla ya kufunga swala pale kuna maneno ya kusema.
Alafu unajiita Muislamu.
Yaani kuna vitu vidogo vidogo vingi ambavyo swala ili ikamilike.
Ili kamilike.
Umeona bwana? Lakini kwa nini ufungi mtoto wa Kiislamu bila sababu ya msingi yoyote? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu kuliko miezi yote. Miezi yote ipo, Shabani, Rajabu, Miraji, Miezi ipo pale ambayo mitukufu, lakini Ramadhani ndio mtukufu kuliko yote.
Alafu nikwambie bwana, mara nyingi kama ulivyosema vijana wanajiongopea na neno hili moja. Watoto wa kike wanakuongopea, mimi sijaolewa nitafungaje? Utafungaje wewe? Kinachokuzuia kufunga ni ndoa, kinachokufanya usifunge ni nini? Kwa mimi sijaolewa nitafungaje? Na watoto wa kiume hivyo hivyo, mimi bado sijaoa siwezi kufunga. Huwezi kufunga kwani wewe ile ndoa ndio inakusababisha ufunge, au kufunga kule ni moja ya ibada?
Mtoto wa Kiislamu akishafikisha miaka 9 unaanza 7 mitano, kwanza mitano mitano, kwanza mitano mitano hapa unaenda na msikitini.
Saba ndo unakuwa. Akifika 7 unamwacha anafunga, akishindwa sawa, lakini unakuwa unampeleka vile.
Kama
Hata akifika saa 10 akishindwa, lakini unakuwa kesho tena.
akifikisha
Tayari unakuwa unamfundisha ile kufunga.
akifikisha miaka 7 kama hataki kwenda msikitini ndio mchape.
Asa?
Umeona? 7 miaka kama hataki kwenda msikitini ndio ufanyeje?
7 umchape.
Huyu ambaye afungi.
Inabidi umkanyage.
Alafu unamkalega, unamkuta mtoto yeye na yeye kashakuwa ana miaka 15 kwa kwambia sifungi. Si unamkanyagaje?
Na ndio maana tunaomba tuwaanzishe wakiwa wadogo ili wawe wanakuwa wakiwa wanajua sasa kuna kufunga.
Sababu mtoto mdogo ibilisi waga hampati mtoto mdogo.
Unajua Danasra, mtoto ukimwanzisha kwenye kufunga akiwa mtoto hivi, unajua kuna mwingine akiwa mkubwa hawezi kuacha. Yaani kuna mtu hawezi kuacha kwa sababu toka mdogo ndio asili yake, atafanya mambo yote, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani yeye kufunga kwake ni lazima.
Hata mashehe, maustadhi, manisi wanaanzia watoto.
Lakini mtoto unapomwacha toka akiwa mdogo hivi, wewe mimi sije kufunga toka nikiwa mdogo hivi, mimi na miaka 25 unaambia eti nifunge, naanza.
Na wao kusoma shule, sijui sekondari, sijui chuo, ina sababu maustadhi wakubwa duniani wamesoma sekondari, wamesoma chuo, wamesoma nini, maustadhi wakubwa. Mashehe wakubwa duniani. Yaani shule ya dunia si sababu ya kusababisha mtu aache dini yake.
Aache dini yake eti kwa sababu mimi nimesoma.
Ya hakuna.
Sio kweli. Kwa kifupi jamani, tunakumbushana mambo ya dini, tunaeleweshana, tunakumbushana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tufunge.
Tufunge Ramadhani jamani, tusisingizie vidonda vya tumbo, tusisingizie mimi na magonjwa nyemelezi. Magonjwa nyemelezi hata yananyemelea hata kukufikia hajakufikia, lakini kufunga ufungi. Kwa hiyo tuache tabia hizi ambazo jamani sio nzuri na wala hazina maadili katika maisha yetu. Tunaishi, lakini mwisho wa yote kabisa Tutakufa.
Sasa hapo wenye kufa mimi.
Ehe, tutakufa. Tutaishi luka luka unavyoweza. Kuwa mrembo, kuwa handsome boy, kuwa nani, kuwa na hela, kuwa na nini, lakini mwisho wa yote wote tunaenda kulala pale pale porini.
Afu kitu cha kujiuliza, Mtume Muhammad tangu alipofariki mpaka leo imepita miaka mingapi?
Mingi sana.
Huo maisha duniani ni mafupi sana. Yaani duniani Mtume aliishi maisha mafupi sana, lakini maisha ya kabrini, maisha ya kabri marefu.
Ni marefu. Inabidi tujihadhari, tuishi kwa tahadhari. Maisha ya kaburini jamani ni marefu.
Tujiandae, marefu.
Halafu kibaya zaidi, tungekuwa mtu anakufa hatujui anaenda wapi kidogo na nafuu, lakini unajua kabisa anachimbiwa chini.
Tunajua anapoenda.
Chini kule kuna mchanga na atafukiwa, kuna joto, kuna nini. Kwa kuna muda lazima ujiulize maswali.
Ule mchanga wote unaondoka ule mzee wangu.
Duniani mtu kuvaa juba anakwambia joto, nalijua huko unakwenda.
Nakwambiaje?
Na kuna feni unavaa huko unajipepea.
Ukishaingizwa pale pap, watu wakisha wameondoka pale wamekuacha. Kuna vichwa viwili vinakuja, kuna mmoja anaitwa Munkar, anaitwa Munkar, mwingine anaitwa Wanakiri. Munkar Wanakiri wanakuja, malaika hao. Hao hatari.
Tumuogope Mwenyezi Mungu. Jamani, hiki kipindi tunaendelea nacho kesho. Tutaendelea nacho kesho, muda umeshaisha sana. Kwa hiyo kesho tutaendelea na hii mada kwa sababu hatujaimaliza bado. Tumeongelea ndani ya dakika chache sana kutokana na muda wenyewe ulivyo. Danasra, kwa haraka haraka kabla sijafunga kipindi, maneno yako kidogo.
Nasaha.
Nasa mimi nazozitoa ndugu zangu, tufunge, tuswali, tutoe zaka. Ndio mwezi wa kuchuma.
Kambwana
Kitu pekee kinachomuunganisha, yani kuna connection kati ya binadamu na Mwenyezi Mungu. Connection ipo. Muunganiko. Kitu pekee kinachomuunganisha binadamu na Mwenyezi Mungu ni hofu. Basi. Yaani kama una hofu ujue wewe na Mwenyezi Mungu mko mbali mbali.
kabisa,
Kama una hofu utafunga.
si una hofu ya chochote, ujali.
Huogopi. Tuwe na hofu na Mwenyezi Mungu.
Kesho tutaendelea na hii mada, mimi sijaifunga. Kesho tutaendelea nayo. Naitwa Asnati Lusinde, tulikuwa na Nasra Matola, tulikuwa na Mbwana Matiku. Mungu akijalia, akituweka, kesho tutaendelea tena na hii mada. Jamani, tunawapenda sana. Ramadhani karimu, Mungu akipenda kesho.